Sasa tumo katika kuwaomba mataifa ya magharibi, mataifa ambayo hivi sasa yana nguvu zaidi kuliko kundi jingine lolote la mataifa duniani. Tunayaomba yatusaidie kuondoa tatizo kubwa hili katika bara letu la Afrika. Nasema tukishindwa, hatuombi Mungu tushindwe, lakini nasema tukishindwa, nasema kushindwa katika kujaribu kuipatia uhuru Angola na Mozambiki kwa njia ya amani, kwa mashawishi na msaada wa nchi za magharibi, tukishindwa itakuwa ni Afrika tumeshindwa na nchi za magharibi zimeshindwa. Sasa lakini tunarudi kule kule, kushindwa huko hakutaondoa nia ya Mozambiki kujitawala, hakutaondoa nia ya Angola kujitawala. Tutakuwa tumeshindwa tu kuipatia Mozambiki na Angola uhuru wake kwa amani. Sasa itatubidi tufute amani.
Leo tunakuletea mchango wa Tanzania katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika na kituo maalumu kinachohifadhi historia hiyo adhimu kilichopo jijini Dar es Salaam.
Hiki ni kituo cha urithi wa ukombozi wa bara la Afrika. Ni kituo ambacho kipo chini ya Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambao ndo kinaratibiwa na wizara hiyo. Kituo hiki ofisi zilipo hapa tulipo, manake ndipo palipokuwa kamati ya ukombozi wa bara la Afrika ambayo ilikuwa inaratibu harakati zote za kusaidia mataifa ya Afrika kuweza kujikomboa.
Wengi wetu tumesoma au kusikia kuhusu historia ya ukoloni na ukombozi barani Afrika, lakini wachache wanajua maeneo halisi yaliyotumiwa kupanga mikakati ya kuiondoa Afrika mikononi mwa wakoloni. Wakati mataifa mbalimbali yalipokuwa kwenye mapambano, Tanzania ilikuwa ni ngome ya mikutano ya siri, mafunzo ya kijeshi na hata utoaji wa passport kwa wapigania uhuru kutoka mataifa ya kusini mwa Afrika. Passport za viongozi kama Nelson Mandela, Samora Machel na wengine zilitolewa hapa Tanzania.
Mfano hii ni nakala ya passport ambayo alipewa Samora Machel, ambaye alikuwa ni Samora Moises Machel, rais wa kwanza wa Msumbiji na aliyekuwa kiongozi wa chama cha Frelimo. Baadhi viongozi wengine waliopewa passport za kusafiria za Kitanzania ni Sam Nujoma wa Namibia, Nelson Mandela wa Afrika Kusini, Thabo Mbeki na Robert Mugabe wa Zimbabwe. Ni baadhi ya viongozi ambao walipewa hati za kusafiria za Kitanzania. Kwa nini hawakupewa pasipoti za nchi yao? Ni kwa sababu kipindi hicho mataifa yao yalikuwa bado yanaendelea kutawaliwa na wakoloni. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kwanza kwa wao kupata pasipoti kutoka taifa lao, lakini pili ilikuwa ni vigumu sana kwa wao kusafiri kwa sababu mipaka yote, usimamizi wote wa serikali ulikuwa chini ya wakoloni. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kupata huduma za muhimu kama hizi. Kwa hiyo ndio maana walipitia kwa Mwalimu Nyerere hapa Tanzania kuweza kupata msaada, na walisafiri kuanzia hapa nchini kwenda mataifa mbalimbali ya nje ya bara la Afrika kwa ajili ya kutafuta msaada sasa wa fedha, wa silaha na kadhalika, ili kuja kusaidia mataifa yao kuweza kujikomboa.
Tulikuwa ni kitovu cha mikakati ya ukombozi barani Afrika. Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Tumefanya mahojiano na baadhi waliotembelea kituo hicho, wameeleza vitu vilivyovutia kituoni hapo.
Mimi kwa jinsi nilivyofika mahali hapa, kuna kitu ambacho nimekipata ambacho natamani mtu anaweza akahisi na yeye anatamani aje kukipata, kwa sababu kuna vitu ambavyo vipo hapa vimehifadhiwa. Kuna kile king'ola ambacho kilikuwa kinaweza kuwapa tahadhari wale waliokuwa wanapigania uhuru. Nadhani unatamani kuja kukiona kilikuwa kinatoa sauti kwa aina gani, kwa sababu sio hizi kengele ambazo tumezoea kuziona wala hatujawahi kuziona. Kile ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilivyokiona nilishangaa na kustaajabu kwamba kuna kitu kama hichi. Kitu kingine, kuna kamera. Kamera ile bwana sijaiona toka nizaliwe, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. Sitaki kuelezea ilikuwa ni kamera aina gani, lakini unatakiwa uje hapa ili uweze kuiona na wewe utashuhudia, utamuita mwingine aje kuiona ile kamera.
Kina nani kilikuwa kinatoa sauti kubwa zaidi. Kwa kadri ambavyo
Katika sehemu ambazo kulikuwa kuna hizo sehemu za kupigania uhuru wa Afrika, kulikuwa kuna mahandaki. Kwa hiyo hata hapa, kwa sababu hiki kilikuwa ni kituo cha kupigania uhuru wa Afrika na viongozi wa nchi mbalimbali, kwa mfano Samora Machel, Walikuwa wanakutana hapa, Julius Kambarage Nyerere alikuwa anakutana hapa. Kwa hiyo kilikuwa ni kituo ambacho na kilikuwa kituo ambacho pia kina mahandaki chini yake. Kwa hiyo kitu ambacho kilinivutia zaidi mahali hapa ni hayo mahandaki. Mtu ukiwa tu hapa juu huwezi ukaelewa kwamba hapa kuna mahandaki, lakini huko chini kuna mahandaki ambayo yalikuwa na katika hali ya hatari, yalikuwa yanawawezesha wao kukimbia hatari ile, yani bila kukaribiwa kabisa na adui. Kwa hiyo mahandaki sehemu hii ndio kitu ambacho kimenivutia zaidi. Kwa na washauri ambao pia hawajawahi kufika hapa wakaribie, kuna mengi zaidi ya hayo mahandaki.
Kipindi cha serikali ya Waburu koloni kule nani South Africa. Kwa baada ya Nelson Mandela ile serikali ya Waburu ilikuwa anaenda nayo kinyume. Kwa baada ya kuwa amefungwa gerezani Nelson Mandela, akatokea kiongozi mwingine au muasisi mwenzake alikuwa anaitwa Oliver Tambo. Oliver Tambo ndio miongoni ambao alikuwa ni miongoni mwa wapigania uhuru wale wa nchi ya Afrika Kusini ambao waliweza kupata nafasi ya kuja Tanzania mnamo kama miaka 1970 70 hadi 80. Alikuja Tanzania, aliishi maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kupitia maeneo aliyoishi Tanzania ikiwemo maeneo Morogoro kama sehemu moja inaitwa Mazimbu, aliweza kuishi pale kwa ajili ya kuendeleza harakati zake za uhuru kwa ajili ya kutetea chama chake ambacho kilikuwa ANC baada ya Nelson Mandela kukimbia gerezani.
Kituo cha Urithi wa Ukombozi wa Bara la Afrika kimehifadhi zaidi ya nyaraka 10,000 zikiwemo barua, picha, silaha, sare na hata sauti za hotuba za viongozi wa ukombozi. Kwa mujibu wa afisa wa kituo hicho, juhudi zinaendelea kuunganisha nchi mbalimbali ili kukusanya kumbukumbu zaidi, huku wito ukitolewa kwa taasisi za elimu na vijana kujifunza historia hii adhimu na yenye thamani.
Kuendeleza lakini pia kufanya tafiti za hayo maeneo, kujua alitumika kwa shughuli gani, lakini zaidi kama kituo tunaweka mabango ya utambuzi katika haya maeneo ili jamii ya inayozunguka yale maeneo iweze kujua sasa historia na umuhimu wa lile eneo kwamba lilitumika kwa shughuli gani, ili pia iwe sehemu mojawapo ya hata hiyo jamii kuweza kutumia hayo maeneo kwa ajili ya shughuli za utalii. Kwa hiyo haya ni maeneo 105 ambayo mpaka sasa hivi kituo tayari imeshafanyia utafiti wa kina, ina maelezo yake, picha na kadhalika. Kwa hiyo moja pia majukumu ambayo tunafanya kama kituo ni kuendeleza kufanya utafiti wa hayo maeneo mengine ambayo yalitumika na wakati wa historia ya ukombozi.
Ni wazi kuwa mchango wa Tanzania katika kuikomboa Afrika hauwezi kufutika. Historia hii sasa inahifadhiwa kwa kizazi cha sasa na kijacho.
Mtazamaji, tumetoka kufanya tour ya kujua namna gani kituo hiki kinatunza urithi huu. Kuna mengi ambayo tumejifunza. Urithi unaopatikana hapa ni mkubwa sana, ukombozi umefanyika vya kutosha. Hiki kituo kimebeba kumbukumbu nyingi kama ambavyo mtaalamu ameelezea, amechambua, ametupitisha sehemu nyingi na kufahamu vitu vingi. Unajua kuwa watoto walitumika katika sehemu ya kupambania uhuru, wanawake, lakini kuna mengi pia yalitumika katika jengo hili na eneo hili kwa ajili ya kupambania uhuru. Hii ni Media Wire Express, habari fupi mahiri kwa Afrika. Mimi ni Hassan Magulumali, nikwambie karibu kituo cha urithi na ukombozi wa bara la Afrika. Hapa ndipo nyumbani kwetu, tusipaache. Karibuni sana watazamaji.